Watu wengi wamejaribu kuniuliza kuhusu masuala ya sungura. Nikaona leo niwashirikishe, niwape elimu kidogo kuhusu masuala ya sungura. Watu wengi wanalalamika sungura wangu akishazaa wanakufa sana sana sana. Okay, nataka nikwambie ukweli kabisa. Kwa nini sungura wanakufa wakiwa wadogo? Siku 3, siku 4 baada ya kuzaliwa. Kinachotokea ni kitu kwamba sungura hasa akiwa mzao wake wa kwanza huwa hawajui kunyonyesha. Au kwa sababu mama mzazi mama sungura akishakuwa amezaa kwa mara ya kwanza, utamaduni wa kunyonyesha inakuwa ni mdogo sana. Unakuta mtu sungura vifaranga, amini sungura wake amezaa vifaranga au watoto 10, lakini au 6 au 7, vinavyoweza kusurvive ni viwili au vitatu. Vile vyenye nguvu ndio vinaweza kusurvive. Nataka nikwambie kitu kimoja chepesi sana. Idea ambayo imekuja hapa nikuja nikaifikiria nini nifanye, ni dawa ni kuwanyonyesha. Okay. Kama hivi unavyoona kwenye hii clip, sawa, nilichokifanya ni kitu kimoja, nimetengeneza kibanda ambacho naweza kwa nafasi yangu mimi kumnyonyesha sungura wangu. Kwa hiyo naifanya kwa karibu, natengeneza ratiba au utaratibu ambao mimi utakaonifanya niweze kuwanyonyesha hawa sungura wangu. Kwa hiyo namkamata miguu ya mbele na ya nyuma. Baada ya hapo, sawa, namlaza ili maziwa yake, chuchu zake zote mbili ziweze kuonekana. Yaani chuchu, upande chuchu za mkono za pembe kushoto, juu kushoto na za kulia, kwa sababu chuchu ana mistari miwili ya chuchu ya sungura. Kwa hiyo kama nguruwe alivyokuwa ana chuchu za pembeni na za pembeni. Kwa hiyo sasa ukishamnyonyesha kama ukishamlaza kama hivyo, unaona vifaranga vinavyofight vinanyonya. Kwa hiyo vikishakuwa vinanyonya hivi hapa, unahakikisha vyote vinanyonya kwa pamoja. Vinanyonya. Baada ya kunyonya vina fight sana, vinanyonya. Na hii itakusaidia ukimnyonyesha hivi, itakusaidia kwa muda mchache sana, vile vifaranga vinapata nguvu na vinakuwa kwa haraka sana, hasa katika hizi zile mpaka mwezi mzima huwa ananyonyeshea. Kwa kama unavyoona hivi vinavyopambana, kwa kikipambana chingine tena unakipa nafasi ya kukinyonyeshea. Hapa nimemwachia ili aweze kupata naye kukaa vizuri, lakini nikiwa naamini kwamba vimeshashiba. Umeona vilivyokuwa vimeshiba. Sasa hapa vilivyokuwa vimeshiba hivi vinaweza na hapa vimezaliwa vina siku ya pili, vina siku ya pili, kwa sababu utamaduni wangu mimi ni kila baada ya kuzaliwa, siku ile ambao wanakuwa wamezaliwa, nanyonyesha kwa kama itakuwa ni asubuhi, yani kama ni asubuhi ina maana nitanyonyesha jioni. Jioni, kama ni mchana nitanyonyesha pia jioni, kama ni usiku ina maana nitanyonyesha asubuhi. Umeona hapa vyote vimeshashiba sasa. Vyote. Hichi ni kidogo, hichi kidogo, hichi kingine hichi kinapambana na hicho ganda hapo, hicho ni kidogo cha mwisho. Na kinafanya hivyo kinaenda kukojoa. Hapo ndio kinaenda kukojoa, ndio maana kinachimba chimba hivyo. Kwa hiyo nimewastadi sana, nimejifunza sungura. Sungura ni wazuri sana sana, hasa kuwajua. Hapa baada ya kushiba sasa vimelala. Hapa vimelala, vimeshiba. Na vikishiba tu vinakimbia vinakwenda kulala. Kwa hiyo wewe lazima uwe mzingatie, umetengeneza nafasi ya kitu chako ambacho wewe utakuwa unazingatia. Mimi kila baada ya kisehemu changu hichi nina kimudu, kwa maana nimekitengenezea yale matenga ya nyanya, kwa hiyo nanyonyeshea humu ndani. Kwa hiyo nafasi ipo. Na pia na avoid sisimizi. Pia zingatia sana sisimizi. Wakiingia sisimizi humo ndani ni balaa, vitakufa vyote. Kwa hiyo unahakikisha usafi uwe wa hali ya juu sana, ili sisimizi wasije wakawaharibu, wakang'ata au sungura wako vifaranga. Na chengine kikubwa sana, ukisikia wanapiga sana kelele, wanapiga tu sana, unajua hapo wana njaa. Mkamate mama yao, then baada ya kukamata mama yao ndio unanyonyeshea. Hicho pia kizingatie. Watu wengi hawajui hizo sign za vifaranga. Yaani wakiona wanapiga sana kelele, ujue hapo wana njaa. Siku manyoya yameshaanza kuota, yameshajaa, yamekava hapa. Hapa siku zinavyozidi kwenda ndivyo zidi watazidi kupasua macho. Wananyonya vizuri, bado sija hapo mpaka muda huu sijapoteza hata kifaranga kimoja, wanazidi kuchangamka, kukua tu. Umeona hapa na kila siku inavyozidi kuwa, ndio kuonyesha kila siku inavyozidi kuwa, utaona wana grow kitu fulani. Okay, kama hapa ni siku ya 5, Utaona jinsi walivyo leo. Ukiwaangalia unaweza ukasema kama wana siku ya 10, lakini hapana, hii ni siku ya 7 ya 8. Siku hii sasa ukiwaangalia vizuri, kuna wengine washaanza kupasua macho. Kama unamuona huyu mweupe na nyeusi, huyu ameshaanza kwenda kupasua macho, anaanza kuona kwa mbali. Huyu mweupe naye pia ameshaanza kupasua macho, anashaanza kuwa watundu watundu kama hivi, vinaona vishaanza kuwa vitundu vitundu, vina nguvu. Hii ndio faida ya kunyonyesha kiukweli, rafiki yangu. Hii ni faida kubwa sana ya kunyonyesha. Kwa hiyo zingatia sana hichi cha kunyonyesha, utajikuta una namba kubwa sana ya sungura wako. Kama unavyoona hapa, sungura wetu macho yameshafunguka, na leo ni siku ya 9. Macho yamefunguka kabisa, yanaonekana kama unavyoona hivyo, ishapasuka macho. Hizi ndio faida kiukweli ya kunyonyesha. Kwa hiyo watu wengine wanasema anakaa mpaka siku 14 ndio anapasua macho. Sio kweli. Hizi ni msosi, ameshiba, wanakula vitamini anapata za kutosha kwa mama yake kutokana na maziwa ya mama yake yale ya colostrum, yale ya kwanza. Umeona? Chingine hicho hapo, kama hicho unachokiona chenyewe. Hichi na chenyewe pia kimepasua macho kama hivyo, kinaonekana kina nguvu, kina nguvu, kina afya njema, vinakimbia kama hivyo unavyozidi kuona. Haya. Umeona huyo, huyu ni mwingine pia. Aha. Haka ni kamwisho, ndio maana kamechelewa kupasua macho, lakini naye hana muda mrefu pia atapasua macho. Kwa hiyo hii ndio faida kiukweli kabisa. Ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili ujue kabisa sungura wako wamepata wana afya njema. Mimi kama tunachoona shughuli kibanda nimekutengenezea, kwa hapo ndo ana survive. Umeona? Hao huyu unamuona bado ni wa mwisho mwisho. Kwa hiyo napenda kuambia kitu kimoja kwamba kuna raha sana kufuga sungura. Pia kitoweo cha nyumbani, utafanya biashara, lakini changamoto za kuua ni, na pia usafi. Cha mwisho kuzingatia usafi. Usafi kwenye mabanda yao ni jambo la msingi, kwa sababu vyombo na vifaa vya kukulia vikiwa vina mikojo yao, vikiwa vina uchafu wao, watapata minyoo, na wapata minyoo sungura wanakufa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku zingatia hizo. Ukiona pia sungura wako wana mdomoni pale kama wameanza kubanduka banduka nini, hasa wakiwa wadogo wakubwa, mama zao wakiwa wamepasua wamebanduka banduka kama mdomoni wanabanduka banduka, hujua huyo ana minyoo. Kwa hiyo zingatia kwa daktari akupe dawa, sindano uweze kuwachoma. Okay, karibu sana kwenye Briheka TV. Tunaendelea kufundishana vitu vingi vya ufugaji, vitu vingi vya masuala ya vifaa vigani, lengo ni kusaidiana kutoka kwenye haya maisha. Kwa karibu sana Briheka TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ili endelee kupata video nyingi na nyingi zaidi sana. Karibu sana. Thank you for your watching.